Na hujambo, natumai umzima. Nikukumbushe tu tulipoishia sehemu ya kwanza ni baada ya Jumbe kuondoka nyumbani kwenda kumtafuta Selemani ili kurejesha fedha ambaye mama yake analalamika kwamba imeibiwa. Kumbuka tu mtunzi ni yule yule Mohamed J na msimulizi wako ni mimi Jerome Robert. Tuendelee. Katika mwendo wa haraka haraka ili muda usipotee njiani, kwa ghafla macho yangu nikamwona Selemani akiwa amekaa kilingeni na washikaji wake. Mimi sikusita nikaamua kwenda mpaka hapo na kuanza kuwapa tano. Mimi, oya washikaji, inakuwaje? Washikaji, kama kawa. Mimi nikamgeukia Selemani. Oya Selemani, bi mkubwa analeta fujo kwamba pesa imeibiwa na sio mwingine aliyechukua ni wewe. Washikaji wakaanza kumdukua Selemani kwa maneno. Ah, Selemani acha hizo, unatuharibia sifa kitaa chetu, hebu toa hiyo hela. Ah, bwana we, sijachukua hela yoyote mle ndani kwenu. Mimi nikaona hapa nikiwa mnyonge atanichukulia poa. Kaka Selemani, toa hiyo hela, umechukua hela ya bi mkubwa. Washikaji wakaona hawataki ushahidi, wakatamka, oya Selemani, kama vipi, ondokeni wote wawili mkapambane huko mbele. Mimi nikamshika shati Selemani nikamvuta kwa nguvu. Urafiki pembeni kwanza. Oya Selemani, usinichukulie poa rafiki yangu, utatoa hiyo hela au hautoi? Basi niachie shati langu kaka, mbona hivyo? Wakati tupo kwenye purukushani na Selemani za kushikana mashati, ghafla niliwaona washikaji wakitimua mbio ambazo sikufahamu ni nini chanzo. Mmoja nikamsikia akisema, oya jamaa, polisi wanakuja na defender. Sikuzubana, mimi nikatimua mbio. Kutazama nyuma, niliwaona polisi wawili wakinifuata nyuma kwa spidi, huku akitamka, mshike huyo mbwa, unajifanya una mbio, omba tusikukamate. Mimi kimoyomoyo nikijisemea, hapa nikilegeza miguu kuda dek, nimekwisha. Nikaongeza spidi huku nikijikaza kila sehemu. Nikaingia kwenye uchochoro, mbele kukiwa na ukuta. Sikujali urefu wake, siku hiyo niliuona mfupi sana. Nikaukwea kama paka na kutokea upande wa pili. Polisi nikawasikia wakitamka, ameruka ukuta huyu kijana, bahati yake nzuri leo tutaonana tena. Mimi nikiwa na hema kama mbwa aliyenusurika kifo baharini, nikatulia dakika mbili kisha nikaanza mwendo na kuondoka maeneo hayo, huku nikiwa na wasiwasi kama muasi.
Muhuni wa kitaa.
Kwa upande mwingine kulikuwa na mama mmoja anaitwa Mama Zena. Baada ya kuniona anakimbizwa na polisi, alifika nyumbani kwetu kutoa habari hiyo. Mama Zena alipofika hapo mlangoni akagonga, hodi hodi hodi, wenyewe mpo? Mama yangu akaitikia, tupo. Mama Zena, haya toka nikupe habari za mwanao Jumbe. Mama yangu akatoka, ehe, asalamu alaikum. Mama Zena akajibu, walaikum salam. Kisha akazungumza, shoga yangu, sisi kama majirani wa mtaa huu ni lazima tupeane taarifa kwa wazazi wa watoto. Kwa hiyo mwanao Jumbe nimemuona kwa macho yangu mawili akitimuliwa mbio na polisi akiwa na rafiki zake wanavuta bangi kule maskani. Mama yangu, ya kweli hayo? Mama Zena, ndiyo shogangu, uongo mbaya. Mimi nikitokea ghafla maeneo ya nyumbani nikamwona Mama Zena akizungumza na mama yangu. Nikajua wazi ameshayatoboa kwa mama yangu. Kwa lile tukio lililotokea nyuma yangu, nikazidi kusogea mpaka karibu yao. Mama yangu aliponiona akaanza kuniongelesha. Jumbe mwanangu, unataka kuniletea balaa hapa mtaani? Mimi, balaa gani tena mama? Mama yangu, wewe mtoto, una matatizo gani wewe? Mimi, mama huyo aliyekwambia ni mwongo. Nilitamka hivyo kisha nikamgeukia yule Mama Zena. Alafu wewe mama, acha kulifuatilia mambo yangu. Kabla sijageuza uso wangu kwa upande wa mama yangu, mama akaniwasha kibao pa! Kisha akafuatisha na maneno, ukome kujibu watu wazima hivyo, mpumbavu mkubwa, ingia ndani mara moja. Kibao kiliniingia moja kwa moja shavuni. Nikaingia ndani usiku huo, wao nikawaacha wanaendelea kunisema. Hapo nikiwa na miaka 20 kamili, ndio mwaka ambao nasubiri kufanya mtihani wa taifa shuleni. Mama alinisihi sana kuhusu maisha, ila sikumsikiliza kwani nilihisi anachoniambia hakina maana kwangu. Nikaanza kufuatana na makundi ya hatari ya kupora watu simu na pochi.
Wakati nipo maskani na wanangu akina Selemani, baada ya kumaliza ugomvi wetu wa hela, ghafla katika kutupia jicho la mwewe kwa upande wa kushoto nikaona mademu wawili hivi wanakuja taratibu. Nikawashtua wanangu. Mimi, oya, tazameni huku, wale ni wakuja ama vipi? Selemani na washikaji, wale ni wakuja tu, kama vipi tupite nao. Mimi nikawatuliza munkari washikaji, nikanyanyuka kibabe nikawafuata huko huko, kwani wanaweza kughairi njia hawa watoto wa kike. Niliwafikia karibu zaidi, kisha nikawaanza, warembo mambo vipi? Mrembo, safi. Mkononi walikuwa wameshika simu zilizonivutia, kisha nikamsoma mmoja machoni, nikajua udhaifu wake pale pale tu. Nikamwambia kwa kufoka, oya dada, hebu nipe hiyo simu yangu. Mrembo alishtuka pale na kuanza kuuliza, simu yako? Mimi, ndio, nipe simu yangu, we acha kuuliza uliza, kwani tupo hospitali hapa? Yule mrembo, hapana, hii simu yangu, au wewe mwizi nini? Mimi, oh, unaniita mimi mwizi, si ndio? Subiri uone wizi wangu wa kiajabu. Baada ya kumwambia hivyo, nikamtolea kisu kumtisha, na nilimtolea sura ya kutisha si kitoto. Mkitamka mwizi tu na watoa utumbo sasa hivi, leta simu yangu wewe. Yule mrembo akanipa simu yake huku akisonona sana. Kisha nikawambia, kuanzia sasa wewe ni demu wangu, huyu atakuwa shemeji, au unaonaje? Yule mrembo, hapana, sitaki kuwa na mahusiano na mwizi. Mimi nikamwambia, hasa nimekuibia nini? Si umenipa mwenyewe simu? Kisha nikamwambia huku nikimshika kiuno, na mtoto akakubali kushikwa. Nikamwambia na yule mwenzake, na wewe shemeji, pe simu yako. Yule mrembo, aka, sikupi. Mimi nikaipora kwa nguvu mkononi huku nikimwambia, lete simu wewe, unaniletea mashauzi eh? Mrembo, jamani we mkaka, unatuibia hapa hapa. Mimi nikamwambia, kisha uondoke, nipo na shemeji yako hapa, hebu nipe busu basi. Yule mrembo akarudi alipotoka, nikabaki na yule mwenzie, akaanza kulalamika, hasa mbona ukachukua simu yangu kama wanipenda? Mimi ndio nakupenda, japo sikujui jina, ila muonekano wako tu moyo wangu umependa. Mrembo akitamka kwa huzuni, ila sikujali kwake. Basi sawa, mimi nikamwambia kwa kuuliza, niambie jina lako, naitwa nani? Mrembo, naitwa Maimuna. Mimi nikamwambia, sawa Maimuna, sasa hivi nakuruhusu uende. Maimuna, hasa nitakwendaje na simu sina? Mimi nikamtolea maneno, wewe vipi? Potea hivyo hivyo. Maimuna akarudi alipotoka, na hisi walikuwa wanakwenda kwa wapenzi wao. Nilizitazama zile simu isee, simu kali sana, Samsung Galaxy na Tecno Camon 17. Nikarudi maskani pale, jamaa wakaanza kupiga stori nyingi, ila nikawasoma mapema sana kutaka kunizidi maarifa, wanipore na mimi kimoyomoyo. Ila hawa jamaa sio poa, acha nijisepee zangu. Oa, tutakutana baadaye, acha nijikatae. Washikaji, sasa ndio vipi huo mchongo? Mimi, mchongo wakati nimepambana mwenyewe kwa jasho langu. Yaani mimi nishike pembe nyie mkamue maziwa? Hapana, pambaneni na hali zenu. Pale pale nishajichukulia mchumba. Kwa upande mwingine, Maimuna alifika nyumbani kwao akiwa ana huzuni sana. Mama yake alipomwona mwanae hana furaha hivyo, mwanangu vipi, mbona umerudi nyumbani? Maimuna akatamka huku akilia, da mama, nimepatana na vibaka hapo kati, wakanipokonya simu yangu nikiwa na rafiki yangu. Mama yake Maimuna, jamani, wahuni sio watu wazuri. Kisha nilikwambia usijionyeshe kama una simu, wewe ukitembea una tachitachi tu, ona sasa. Maimuna akaendelea kuongea huku akilia kwa huzuni. Kisha huyo jamaa anamjua mama. Mama yake, unamjulia wapi mwizi? Maimuna akaongea, namjua anapoishi mama, kisha eti ananiambia ananipenda. Mama yake, makubwa. Yaani mtu akuibie simu kisha akwambia anakupenda. Maimuna, ndiyo mama. Mama yake, basi tulia mwanangu, twende huko huko kwao, kama unapajua atatoa hiyo simu. Watoto wadogo uhuni tu, msiofanye kazi. Kwa upande wangu nilifika nyumbani mama akiwa ameshaandaa chakula cha mchana. Nikamsalimia baada ya kumwona jikoni. Shikamoo mama. Mama akajibu marhaba, kisha akaendelea kutamka, ndio naingia eh? Mimi, ndio naingia mama. Ile natoa zile simu, moja ikadondoka chini. Mama, mwanangu, hiyo simu umeitoa wapi? Mimi nikamwambia, mama, kwani kila kitu mpaka ujue?
Hii ni ya rafiki yangu, nimekuja kumwekea chaji tu. Mama hakuamini kwa hilo. Yaani kwa sasa sikuamini kabisa wewe mtoto. Mimi basi aishe mama. Mara ghafla mlango ukagongwa nje. Nilishtuka, nikachungulia dirishani aisee, nikamwona yule mrembo Maimuna, kisha pembeni akiwa na mama mtu mzima kibonge Mswahili hivi, mwenye muonekano wa kibajuni hivi. Bajuni ni kabila ambalo linatokea pembezoni mwa pwani, ambalo lipo pwani ya Kenya. Ni kabila ambalo lina wanawake wazuri wa kuvutia, ni sawasawa na kabila la Warangi. Basi tuendelee. Mimi kaja mpaka nyumbani kwetu. Huu msala kweli kweli. Mama yake Maimuna akasikika kwa sauti yake nje ya mlango. Hodi wenyewe humu ndani mpo? Mama yangu akaamua kwenda mlangoni kutazama nani anagonga nje, huku nikimsikia akitamka, nakuja nisubiri. Naam, kwa leo tuishie hapa. Tutakutana tena sehemu inayoendelea, sehemu ya 3. Na nikuombe tu support yako, subscribe YouTube channel yetu ili kuendelea kupata simulizi kali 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 zaidi na zaidi. Huu ni mwanzo tu, zipo nyingine kadha wa kadha zinazokuja. Msimuliaji wako ni mimi Jerome Robert. Unaweza kunipata hivyo pia kule Instagram na TikTok.